Hebu tuhubiri vizuri, usije ukaikosa mbingu na mawazo yako adimu. Leo imekuwa kama zahanati. Mtumishi wa Mungu, hebu soma Luka sura ya 13 tuanzie mstari wa 22. Sikiliza maneno haya. Kitakachowatokea watu kwa sababu hawajajua Yesu kuwa mlango, kitakachowatokea wanaodanganya, kitakachokutokea usipookoka. Ndio maana lazima uokoke, uingie kwenye mlango huu.
Luka 13 mstari wa 22.
Mstari wa 22 anzia hapo.
Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji
Alikuwa akipita katika miji na vijiji kama vile anavyopita sasa. Kila mahali anapohubiriwa Yesu anapita. Na leo anapita, anaangalia ugonjwa wako, anaangalia shida yako, yuko tayari kukuokoa.
akifundisha katika safari yake.
Akifundisha katika safari ya kuelekea Yerusalemu ili amharibu shetani alete uzima.
Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu mmoja akamuuliza, wanaokolewa ni wachache?
je, Bwana? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Akawaambia, amueni maamuzi magumu, amueni maamuzi bila kuangalia mwanadamu, amueni maamuzi magumu kuingia kwenye mlango huu. Bila maamuzi magumu huwezi.
kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana nawaambia ya kwamba
wengi watataka kuingia
wengi wanataka kuingia kwa Yesu Kristo hawawezi, kwa sababu wanasikiliza dunia, wana mambo yao wanayoyafikiria.
wasiweze.
Endelea.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango.
Mwenye nyumba, mbingu ni nyumba, dunia pia ni nyumba, hata mwili wako ni nyumba. Sema amen. Mwenye nyumba atakaposimama kuufunga mlango, sikiliza, sasa hivi tunapohubiri hivi, mlango umefunguliwa, kuna saa utafungwa.
Amen.
Mwanadamu, Biblia inasema italeta njaa, nitaitokea njaa, si njaa ya kukosa chakula, wala si njaa ya maji, bali ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Leo hii neno la Mungu limeanza kuwa adimu, maneno ya watu yamekuwa mengi. Sasa hii njaa itakuja, baadaye ikija mlango utafungwa. Ndio maana tunapohubiri injili hii, maana yake ingia kwenye mlango huu ili uwe salama, jifiche kwa Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akasema mtu huyu anayekubali kuokoka, anayekubali kuingia, ataokoka na nguvu za magonjwa, ataokoka na nguvu za wachawi, ataokoka na nguvu za mizimu. Hata kama umechanjwa chale, wamekuwekea alama, unaokolewa, unakuwa salama. Lakini pia kila siku atakuwa anaingia, anatoka, anapata malisho. Ndio maana ukimwamini Yesu Kristo, endelea na Yesu, maana Yesu sio zahanati au hospitali kwamba unaenda unanunua vidonge, unameza, unaendelea na dhambi zako.
Amen. Yes.
Na watu wamegeuza leo biashara. Yesu sio wa biashara.
Yes.
Yesu anataka unyenyekevu.
Amen. Amen.
Yesu anataka umfuate.
Amen.
Yesu anataka usimame uendee naye.
Amen.
Yesu anataka utembee naye.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wanataka kudanganywa, wanataka kuambiwa propaganda na maneno ya ovyo. Kwa hiyo huyu mwenye nyumba atakaposimama kufunga mlango, endelea,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
jitahidini kuingia kwenye huu mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Wasi hawataweza.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Kwa hiyo kila jambo lina wakati. Usichanganywe na watu wanaoendelea kuhubiri kwa umaarufu wao. Mbingu, injili imeachiliwa na mlango uko wazi.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
Nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, tuliingia makanisani tufungulie, tulikuwa tunasali.
mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia,
Yeye atajibu na kuambia, siwajui.
siwajui mtokako.
Maana yake hukukubali kufungua moyo wako mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Unapokubali kutubu, kuna jina lako linaandikwa mbinguni.
Amen.
Na unapotoa msimamo, kuna jina. Ndio maana Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Pana urafiki gani kati ya Beliali na sanamu? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Ndio maana lazima uwe na msimamo. Unasali huku huyu mlevi, unasali huyu mchawi, unasali wengine wanatumikia madhambi, wanaenda kwenye mizimu. Lazima uwe na msimamo.
Yes.
Sisi tu hekalu la Mungu. Yaani unapoamua kuokoka, Mungu anageuza liwe hekalu la Mungu.
Amen.
Magonjwa yanaondoka, dhambi zinaanguka, maana mwili wangu ni hekalu la Mungu.
Yes. Amen. Ndio.
Tamaa zote zinaanguka. Sisi tu hekalu la Mungu kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea.
Amen. Yes.
Halafu anasema mimi nitakuwa baba nao watakuwa wanangu, wa kike na wa kiume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu anasema nitawakaribisha. Kwa hiyo unasali bila kukaribishwa. Kubali kuingia kwa Yesu Kristo. Endelea, malizia.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako,
Kusema tulikula na kunywa mbele zako.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Kumbe walikuwa wanafundisha watu mafundisho ya kwao.
Ndipo kutakapokuwepo.
Kilio na kusaga meno. Maana haya yote yanapita. Sikilizeni, Injili ni moja tu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye anayeweza kumaliza matatizo yako.